Naitwa Emelda Mwamanga Mtunga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Relum Entertainment Limited. Mimi ndio mwanzilishi wa jarida linaloitwa Bang. Kama umeshai kuliona mtaani ya, na tumekuwa tukipublish hili jarida kwa muda wa miaka 14 sasa. Well, challenges a female entrepreneur is facing at workplace ziko nyingi, labda tukianzia kwa upande wa confidence. Wasichana wengi ama mabinti wengi ama wanawake wengi wanakuwa na changamoto kubwa ambayo ni ya kujiamini. So you can be a good designer or you can be a good publisher or you can be a good manager in whatever you're doing, lakini unajikuta kwamba ile kitendo cha kwenda kujichanganya ama kutafuta biashara ama kufanya kukutana na watu ambao wangeweza kukusaidia, inakuwa kama hujajiamini vizuri na you don't have enough confidence, inakuwa ni changamoto kwa kupata biashara, kupata masoko na vitu kama hivyo. Changamoto nyingine ambayo naona wanawake wengi wanakutana nayo ni getting funds ama finance. Mabenki mengi wanapenda kwamba ukitaka kuchukua mkopo lazima uwe na collateral, lazima uwe na nyumba ama na magari au na kitu ambacho kitakuwezesha kuchukua mkopo mkubwa kama unataka mkopo mkubwa. Na unakuta wanawake wengi hawana ile collateral, whether it's a house ama mali ambazo zingeweza kumsaidia aweze kuchukua mkopo mkubwa. Mara nyingi wanawake wanakuwa na mali hizi, lakini through labda kama ni kaolewa yeye na mume wake, kwa hiyo kama yeye mwanamke peke yake anakuwa ina changamoto kwake kuchukua mikopo. Changamoto nyingine ya tatu ni kwamba women don't know how to sell themselves. Yani mara nyingi unaweza ukakuta mwanamke ni anafanya kazi nzuri sana na pengine kazi yake inaonekana na watu, lakini yeye kama yeye kujiuza ni changamoto. You know, it's known from a long time ago, you can't to market yourself, going to people and say, you know what, I'm the best publisher in the city, ama mimi unajua ndo yani natengeneza nguo nzuri sana kupita watu wote, mimi ni nini, yani ile kujiuza kule we fall short. Mara nyingi tunapenda kwamba mtu mwingine ndo atusifie kazi zetu. Kwa hiyo unakuta hiyo pia katika biashara ni changamoto. You have to know how to sell yourself. Hata kama una dakika 3 tu au sekunde 30 za kujiuza, lazima ujiuze to the maximum point ili mtu yoyote anapokusikia atake kufanya biashara na wewe. Changamoto nyingine ni jinsi ya kubalance between family, your business, your husband. So it's basically you have children, for instance, and you are married, and then you have your business. Jinsi gani ya kuweza kubalance kote, kwanza ukamhudumia kama ni mumeo vizuri, lakini ukamhudumia mtoto wako au familia yako vizuri, lakini na muda huo huo unatakiwa uhudumie biashara yako vizuri. Kwa hiyo kile kitendo cha being a woman in the business or being, if you're a young woman, maybe it's much easier. I remember when I started my business, nilikuwa bado binti mdogo, nilikuwa sijaolewa, niko nyumbani. Kwa hiyo nikawa na balance yangu ikawa ni mimi mwenyewe na biashara yangu. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikawa ofisini kwangu mpaka saa 6, saa 7 za usiku every day na kusiwe na tatizo lolote. Lakini kwa sasa I'm a mother, I'm a married woman. Kwa hiyo unajikuta ikifika saa 10 jioni unaanza kufikiria nikimbie nyumbani. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwa wanawake wengi kwenye biashara. Changamoto ya mwisho labda kwa vile ninavyofikiria ni kwamba hata kwenye Biblia ipo, a man is on top of a woman. So mara nyingi you have that either is a father figure or you have a husband ambaye mara nyingi inakuwa yeye ndio sauti ya mwisho. Nikiwa kama mama au kama mke, mara nyingi hata ku make decisions kubwa za kampuni yangu au nini, lazima nimgeukie mume wangu ama familia yangu wananiambiaje. Huwezi ukaamua ghafla tu nahamisha biashara naenda Madagascar, nahamisha biashara naenda Uganda, nita base kule, wakati uko mke wa mtu au wakati you're still under somebody's, you know, nini, you still have to answer to someone. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni changamoto. Fikra potofu ya kusema kwamba sijui maisha magumu sasa hivi, naomba isiwe kwenu. Kwa hiyo ni muda wa kujituma zaidi, buni mipango yako, Kama una idea nzuri, fanya kazi ikuuze. Yaani usianze tu kufikiria kwamba unaongea sana, lakini kazi yako iongee zaidi ya unavyofanya wewe. Usikate tamaa, utafika unapotaka kufika. Kijana, jiongeze.